Majamaa, niko na swali nauliza. Ma MPs wenyu wako na qualities gani? Wangu manze, wangu kama mkaaji wa Lang'ata, MP wangu nakwambia ako na qualities zingine, yani nakwambia sijui ni aje. Ako define na qualities tatu. Ya kwanza, yeye ni comedian kawaida. Lang'ata we are living with comedy every day. Ya pili, yeye ni the most tribal ni MP ile Lang'ata imewahi kuwa nayo ni huyu Jalas, nakwambia the comedian. Ya tatu ni jamaa jielewi, umenielewa? Hakuna mali anajielewa, nakwambia ni jamaa tu hivi hivi. Mbona anasema hivyo? Ya kwanza anasema ni tribalist kwa sababu ya nini? Ya juzi juzi hivi hata wiki jaisha tumekuwa na recruitment ya polisi na jeshi. List imetoka through my investigation, list hata niko nayo. Out of 100 people, 92 are from one tribe. Na unajua kabila nasema Wajaka. Okay, mimi ni Mjaka sikatai, lakini bwana MP lazima akuwe na hiyo equity. Umeelewa? Equity is a characteristic that a leader should have. Hiyo ndo tunaona huku, yani 92 out of 100 ni wajamaa from one tribe. That's why nasema ako very tribal. Another thing nasema ako very tribal ni issue na bursary. Bursary allocation inafaa ikuwe catered for every needy community, si ndio? Students from any community. Yeye nakwambia the funny thing, bursary zake zinaenda tu tribe moja, na mnajua tribal, the usual tribe. That's why ndio nakaa mnasema hata naunga mkono Raila vile alisema bursary should be removed from the ama legislature ama MP. Why? Hiyo kitengo inafaa government i make to another, niseme ikuwe tu na ka project ama ka department ile wazee wa kijiji, chief, village elders wana try ku identify hao watoi, alafu ni aje hao ndio watoi wanafanya ni wana benefit from this. Bursary is my right, but unapata hii tribe nakwambia huku Lang'ata ni shida, ni shida tu, tribe moja tu ndio inakula hivi. Alafu the funny thing ile ina bore sana watu from ofisi yake, unapata jamaa kona bursary 200 ndio anatembeza wa kijiji akiuzia watu ati leta 2000 2000 nikupee for sure for sure. Na watoto huku bana wamekosa hata nini, wamekosa hata school fees bwana, walai. Na mtu kutoka anatembeza akiuza bursary. Wa jamaa, nakwambia huku Lang'ata tuna shida, yani tunakwambia incompetence. Another thing nasema na narudia kusema, Jalas, nimekuambia one time hiyo ni inevitable, hiyo ushajiekea na and blame yourself for this misfortune. Watch for part 2.